Wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa jeshi la uhamiaji kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani wamekutana jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kujadili mambo mbalimbali ya kiutendaji, lakini pia mapendekezo ya bajeti ambayo yatawasilishwa serikalini kwa ajili ya kuboresha utendaji wa kazi za kila siku. Hamisi Suleiman anaripoti.
Wafanyakazi tujiunge pamoja.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mwenyekiti wa TUGHE Taifa Joel Kamunyonge amewataka watumishi wa uhamiaji kuwajibika na kuzingatia sheria, lakini pia matarajio ni kupata haki zao za msingi kutoka kwa mwajiri wao.
Ulio wajibu wa mfanyakazi kwa taasisi hiyo ndio haki ambayo mwajiri anaitegemea. Ulio wajibu wa mwajiri kwa mfanyakazi, hiyo ndio haki ambayo mwajiriwa anaitegemea kutoka kwa mwajiri wake. Na mara nyingi mwajiri anatutegemea sisi wafanyakazi mahali pa kazi tuwajibike ili kuongeza tija. Ukiwajibika mkaongeza tija, hiyo ndio haki anayoipata mwajiri.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji Dr. Anna Makakala amesema watumishi wa Jeshi la Uhamiaji wataendelea kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria na weledi wa hali ya juu, kwa kuwa jeshi hilo ni sehemu ya ulinzi na usalama na kwa wageni wanaoingia nchini, lakini pia kwa wale wanaokwenda nje ya nchi.
Tunatoa nafasi kwa wafanyakazi raia ambapo wapo katika jeshi la uhamiaji, na kikao cha leo ni kwa ajili ya kujadili vipaumbele vya bajeti ya mwaka 23/24. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa wafanyakazi wote wakiwa hasa hasa wakiwa raia kuweza kuangalia vipaumbele tulivyoweka kuhakikisha nini tumeomba kwenye bajeti hii, na kwamba kila mtu kwenye taasisi anapata haki na stahiki zake jinsi zilivyo. Uzuri serikali katika bajeti ya mwaka 23 22/23 imeongezea fedha idara ya uhamiaji kwa ajili ya kupata vyombo vya usafiri. Kwenye utaratibu bado unaendelea ili kuimarisha doria na misako mbalimbali.
Sasa kwa sisi Tanzania tuna mikakati yetu ambayo tumejipanga Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wahamiaji haramu hawa wanapohatarisha amani Zanzibar wanakuwa wanahatarisha amani kwa Tanzania nzima. Kwa hivyo sisi tuna mikakati yetu ambayo tumeiweka, kwa maana ni kufanya doria kwa kutumia hawa maaskari wetu hawa, lakini pia doria hiyo sio kwa kutumia askari tu, ni kutumia mpaka hawa wananchi wenyewe.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.